Tumeona jinsi ambavyo somo letu lilikuwa linanena kwa habari ya kwamba hatutajenga misingi juu ya misingi mingine. Misingi yetu haitakuwa juu ya misingi mingine. Na tukaona jinsi ambavyo neno la Mungu linasema katika Warumi 15, ukisoma kuanzia mstari wa 20 hadi 22, unaona kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba tusijenge misingi juu ya misingi mingine. Na nini misingi? Misingi ni kile kitu ambacho kimetangulia chini, ambacho kinakuja kubeba ile umbo la nje, jinsi gani litakuwa na muonekano. Kwa hiyo misingi hii ambayo tunaiongelea hapa ni misingi ya maisha ya mwanadamu. Sisi kama wanadamu tuna misingi inayotuendesha katika maisha yetu. Tuseme ya kwamba ndio mfumo unaoweza kutuendesha katika maisha. Na mwanadamu yoyote yule ana misingi, kuna misingi aina mbili. Kuna msingi wa Mungu aliye hai, lakini pia kuna msingi wa shetani ambao pia ni mfumo ambao ni mfumo aliojiwekea. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kwamba hatuwezi kujenga misingi, hatutajenga juu ya misingi mingine, maana yake kuna misingi iliyokuwa imekwisha kutangulia. Na sisi kama wanadamu, yako ambayo tulizaliwa tukayakuta yamekwisha kujengeka, yako ambayo tulizaliwa hatukuyajua jinsi yalivyo. Na huo msingi ambao umetengenezwa kama mfumo unaoendesha maisha ya mwanadamu ni msingi wa aina gani? Yamkini wakati sisi tunakuja duniani hatukujua kwamba ulikuwa katika hali ipi, lakini matokeo ya maisha yametuonyesha kwamba kuna matokeo au kuna matunda au kuna viashiria vya kuonyesha uharibifu, na tunakuja kugundua kwamba kumbe yamkini katika maisha yetu tunao msingi uliokwisha kujengeka katika siku za nyuma, yamkini katika ukoo, yamkini katika mababu, yamkini katika ndugu, vyovyote vile, lakini ni msingi wa maisha ya mfumo ambao ulimewekwa ili tuweze kuupata, lakini ndani yake umejaa uovu, na huu uovu sisi kwetu unatema machungu, sisi kwetu unatenda au unatuletea mambo ambayo yanatufanya katika kuwa mikwamo. Sasa basi, na tunapokuwa tumegeuka kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba Yesu Kristo yeye alikuja ili kuweza kutukomboa. Maana inasema kwamba sisi kama wanadamu tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wake. Maana yake ni kwamba hiyo misingi ilitenda dhambi, au watu wa zamani walitenda dhambi, au mababu zetu walitenda dhambi na kukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake ni kwamba waliingia katika uovu, na ule uovu ukawatengenezea machungu ya maisha, ukatengenezea mikwamo ya maisha, ukatengenezea maagano, ikatengenezea vitu ambavyo vimetengeneza msingi ule ukawa mwovu, lakini unatoa matokeo katika ukoo au katika wanafamilia yenye machungu ambayo yanayafanya kuwa na makwamo. Lakini pamoja na hayo yote, ashukuriwe Mungu kwa neema yake ya kwamba akamleta Kristo kwa njia ya wokovu ili atukomboe kutoka katika huo uovu au katika hizo dhambi. Na ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17 inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo yeye alikuja ili kutukomboa baada ya kuwa tumeelemewa, tunapita katika misukosuko, tunapita katika adha mbalimbali. Sasa tunatokaje? Maana yake ni kwamba Mungu akaionea huruma dunia au wanadamu, akaleta ukombozi kupitia njia ya Kristo. Na kwa misingi hiyo sasa kwamba Kristo amekuja kutukomboa ili kututoa katika hiyo misingi iliyokuwa imewekwa na babu zetu. Na kwa nini tunasema misingi hiyo? Ukisoma katika Biblia Yeremia 31:29 hadi 30, unaona jinsi ambavyo wanasema ilikuwa ni mistari ya wana Israeli wakiitumia sana katika kipindi chao. Wanasema ya kwamba baba walikula zabibu mbichi na meno yao watoto yao wakawa ganzi. Unaona kwamba kumbe ile ganzi wanayoiongelea kwamba babu au baba zao walikula zabibu mbichi ni yale machungu au ni yale maovu walioyafanya yakaingiza laana ndani ya familia. Maana yake ni kwamba watoto wao sasa wanapata zile ganzi, wanapata matokeo ya ile laana. Na matokeo ya laana ni yale ambayo tunayaona yakileta viashiria kwetu. Kwa mfano magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yale ya kurithishwa kutoka kizazi hadi kizazi, au matukio ambayo yanatoka kizazi hadi kizazi. Maana yake ni kwamba ile ni ganzi, walikula dhabibu, walitenda uovu, ule uovu ukasababisha watoto wao sasa ile ganzi iweze kuwapatilizia, ile ganzi iweze kuwafata. Lakini pamoja na hizo laana ambazo zimetoka katika ukoo, Yesu Kristo alikuja ili kututoa katika migandamizo, kututoa katika laana, kututoa katika yote hayo ambayo tunayanena kwamba yametoka katika misingi ya iliyokuwa ya waanzilishi, iliyokuwa ya wahenga, iliyokuwa ya wazao wetu, lakini ilikuwa katika uovu, ilikuwa katika laana, ilikuwa katika mateso. Na ukisoma katika Galatia 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 14 inanena ya kwamba tumekombolewa na Yesu Kristo kutoka katika laana ya Torati. Maana yake ni kwamba kipindi kile wakati wanatenda uovu, na unakuta kwamba kuna familia, kuna koo, kuna jamii ilikuwa inapata laana na walikuwa wanatembea katika laana. Kwa hiyo misingi ilijengeka katika laana. Sasa Yesu Kristo katika ukombozi alipokuja akaingikwa msalabani, maana yake ni kwamba ilikwenda kanuni kwa kanuni. Walikuwa wanaingika watu msalabani kuashiria laana, lakini yeye aliingikwa msalabani ili kuitoa, kuivunja ile laana. Kwa hiyo laana ilikombolewa kupitia ule msalaba, na tunasema ya kwamba kwa misingi hiyo sasa tunapokwenda kwa Kristo, maana yake ni kwamba tunakwenda kutengeneza msingi mpya, na msingi ni kile kitu ambacho kimekwisha kutengenezwa kama mfumo wa maisha, kama mfumo jinsi gani utaendelea. Ni sawa sana kutengeneza barabara itakayo kuendeshea maisha yako, kwamba tutapita hapa na tutakuwa tukienda hivi kwa utaratibu. Kwa hiyo ni kanuni na sera za mfumo wa maisha katika ulimwengu wa roho. Lakini maisha hayo sasa kama iliangukia katika misingi miovu, maana yake ni kwamba unatembea katika inawezekana ni uasi, inawezekana ni ushirikina au tamaa za mwili au hofu au magomvi, faraka za ukoo. Unakuta kwamba katika ukoo kuna mafarakano ya kila namna au mapatano ya damu. Wengine wameweka mapatano ya damu, na ile mapatano ya damu yana matunda yake ya uovu ambayo yanaleta mapigo au matokeo kwa ajili ya familia. Lakini wengine ni tabia potofu ya kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo hayo tunaweza kusema kwamba ni misingi iliyokuwa imewekwa juu ya kizazi hicho. Lakini pamoja na hayo yote sasa, Kristo ndio msingi ambao sasa tunautumainia. Kristo kwetu, Yesu Kristo ndiye msingi mpya. Na nikwambie mpendo wangu ya kwamba ukitaka kumuona Mungu, ukitaka kumfikia Mungu, wokovu si kwenda kanisani tu. Wokovu si kusali tu. Wokovu ni pamoja na kubomoa misingi ya kale na kujenga misingi mipya ya Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 hadi 27 unaona kwamba yuko mtu ambaye amejenga nyumba yake katika sehemu ambayo upepo ukija inaweza ikavuma na kuondolewa. Lakini unapojenga nyumba yako katika msingi ulio imara, maana yake unaijenga juu ya mwamba ambao hata ukija upepo hauwezi ukaipuliza ile nyumba. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya kutengeneza msingi mpya ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba kuvunja ile misingi ya zamani, maana yake ni kukataa yale maagano, maana yake ni kupiga kukataa yale mashauri yao, kukataa zile desturi zao, kukataa zile ambazo ni mbovu, zile ambazo ni misingi mibaya inayokuingiza katika ile hali ambayo pengine ni ya kurithishwa, uchawi, pengine ni mizimu, pengine ni biashara haramu ya familia. Haya yote ni ile hali ya kusimama na kusema kwamba mimi haya nayakataa, mimi haya siyataki, bali ninachokitaka sasa ni kujenga msingi ulio mpya ndani ya Kristo. Na huu msingi mpya tunaujenga vipi sasa? Msingi mpya tunaujenga kwa kutubu juu ya ile mizizi. Unaanzia kwenye roots, kwenye mizizi, ili kuweza kuiondoa au kujichomoa wewe kama wewe, ili uanzishe familia mpya juu ya Kristo. Maana yake ni kwamba ni lazima ufanye toba ya kina juu ya vile vyanzo vya misingi, kwamba waliweka nini, walifanya nini. Tubu, alafu kisha uweze kutengeneza msingi wako mpya. Lakini pia kukataa kuendeleza maagano ya kizazi. Familia nyingine vizazi kwa vizazi vina maagano ya kwamba familia yetu itakuwa inapitia 1 2 3, ya kwamba familia yetu itakuwa inafanya hili na hili na hili na hili na hili. Na kwa misingi hiyo sasa, yale inakuwa ni kwamba unaendeleza ule msingi, na unakuta kwamba mtu mwingine anakwenda kanisani, anamkiri Kristo, lakini bado anaendeleza yale. Maana yake ni kwamba ana msingi wa Kristo, alafu anajenga juu ya misingi ile iliyokwisha kuharibika. Lakini sio hilo tu, jifunze kutangaza, jifunze kufanya declaration, jifunze kusema ya kwamba mimi ni wa Kristo, nimekufa kwa yale ya zamani. Kwa hiyo jifunze kinywa chako kutamka ya kwamba Wewe ni wa Kristo, lakini pia yale ya zamani umeachana nayo, yale ya zamani umeyafuta, yale ya zamani yale huyataki tena, bali unajengwa ndani ya Kristo. Na kwa misingi hiyo sasa, familia yako uijenge katika neno. Neno la Mungu. Baada ya toba, tengeneza mazingira ya kulila neno, maana neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu, na kwa neno lake sisi tunauishwa, tunatengenezwa upya. Lile neno linalotufunulia linakupa mafunuo jinsi gani ya kwenda kuwa mfano katika kizazi kipya chenye haki. Lakini sio hilo tu, neno la Mungu linasema ya kwamba ukisoma katika Zaburi 11 mstari wa 3 inasema ya kwamba msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana yake ni kwamba ule msingi umekwisha kuharibika. Sasa wewe umekaa juu na haki yako, kitu gani utakifanya? Haiwezekaniki, kwa sababu tayari kuna vitu vinakufuatilia kama vinasaba, vinakuja vinakutafuta wewe. Ni msingi ambao umesimama nao, kama haujaubomoa, kama haujauvunja, maana yake wana uhalali wa kukufuatilia na kutengeneza mazingira ya kukuataki wewe. Kwa nini? Kwa sababu wana uhalali. Umekuja na neno lako, umekuja na wokovu wako, lakini ile misingi umeikalia. Maana yake ni kwamba ile misingi inakudai. Mwenye haki atafanya nini kama misingi chini imeharibika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niseme ya kwamba kitu kikubwa sana ni kwamba tusijaribu kupaka rangi ile misingi mibovu. Ile misingi ambayo unaiona kama ni mibovu, ile misingi ambayo mila na desturi ambazo unaziona kwamba hizi zinakuathiri katika ulimwengu wa roho, ile misingi unaiona kabisa hii kwa Yesu sio, na kuipaka rangi kwamba ni mila na desturi tu za kawaida. No, la Mungu liwe la Mungu na la desturi liwe la desturi, kuwepo na kupambanua. Hii itatufanya sisi tuweze kutembea katika ile nuru ya Bwana. Ukisoma katika Yeremia 17 mstari wa 17 ya kwamba Mungu humpa mtu kadiri ya matunda ya moyo wake, na kadiri ya hiyo sasa tunajikuta kwamba Mungu yeye anatuhesabia haki yake kulingana na jinsi anatuona mienendo yetu na matendo yetu tunapokwenda kwake. Kwa hiyo kila aliye ndani ya Kristo anapaswa kuanzishwa kizazi kipya, kujenga mfumo ndani ya Kristo utakao mwabudu Mungu wa kweli, utakaotenda yaliyo ya Bwana, na Mungu anasimama pamoja na sisi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia kwamba mara hapa katika kanisa la Mount Zion tunayo maombi. Haya mambo hayatoki kwa namna ya kawaida. Maombi ya kuvunja misingi si maombi ya lemama, yanahitaji maarifa, yanahitaji ukomavu wa kiroho, lakini pia yanahitaji mtu aliyejiweka sana kwa Mungu. Na kwa misingi hiyo sasa, haya maombi tunayafanya kwa mashirikishano. Na tunapofanya kwa mashirikishano, tunaona zile ngome zikivunjika. Si rahisi mtu ambaye tayari uko juu ya msingi mwingine, chini kuna misingi mingine na juu na msingi mwingine, halafu ukasema utang'oa, kwa sababu ile nguvu inayokuwezesha wewe kung'oa inakuwa si kiasi hicho. Kwa hiyo tunakuwa na maombi ya kusaidizana ili tuweze kubomoa tukiwa na umoja kwa pamoja. Na mahala hapa Kigamboni Kisota, katika kanisa letu la Mount Zion tunayo hayo maombi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu sana tujumuike katika maombi, maombi ya kubomoa misingi mibovu, maombi ya kubomoa yale zile laana za kurithi, maombi ya kubomoa zile nguvu zilizosimama katikati yetu zikitudai kwamba sisi ni wakwao katika hayo ya kuzimu. Maombi ambayo yanakufanya wewe sasa uweze kutengeneza upya. Kwa hiyo tunakuwa na hayo maombi. Ndugu yangu, huwezi peke yako. Hivyo vita si vya kawaida, kwa sababu unakwenda kuguza kitu ambacho kimekaa miaka na miaka, kimekaa toka miaka 400. Wewe peke yako huwezi. Nichukue nafasi hii kuambia kwamba karibu sana. Tuna maombi siku ya Jumatano, tuna maombi siku ya Ijumaa, na siku zote hizi mbili ni kuanzia saa 10 hadi saa 12. Lakini tuna maombi siku ya Jumapili. Hii ilikuwa ni ibada kuu, lakini ndani yake pia kuna maombi na mengine huwa tunayatangaza kadiri jinsi ambavyo Roho anatuongoza kwa siku maalum, lakini katika wiki tuna hizo siku tatu. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu sana tuungane pamoja. Yesu yupo anatenda. Yeye aliyekuja akatufia pale msalabani, akatutoa katika laana, bado ana uwezo wa kutufanya tujenge msingi mpya. Karibu tujenge msingi mpya pamoja na familia yako, ili itoe maua, ichanue mema, tupokee mema ya Ibrahim. Mungu akubariki sana. Karibu tuwe pamoja.